Yes, 254. From capital city of Africa to the giant. Watu wanaogopa tusiwakanyage na kiatu. Yes. Yaani mwanadamu, fanya ufanyavyo, lakini watu watajua ukweli. Watu watajua the real of you. Watu watajua your true color. Haijalishi itachukua miaka mingapi. Haijalishi itachukua miaka mingapi, na kizuri mashahidi huwa hawafi. Kwa sababu lazima waje watoe ushahidi wako. Unajua, wakati nilikuwa nikisikia mashehe wanasema Biblia ilikuja ikatengezwa Kenya 1952. Nafikiri wenye mko na Biblia hizo mkiziangalia mtapata ya kwanza ni hiyo ya 1952, na bado huwa kuna Biblia mpya zinatoka. Leo sitaki kuzungumza mambo ya Biblia, leo sitaki kuzungumza mambo ya serikali, leo sitaki kuzungumza mambo ya siasa, leo sitaki kuzungumza mambo ya vijana, leo sitaki kuzungumza mambo ya majambazi. Leo nataka niwapatie kisa kimoja. Ujifunze kwa hiki kisa, kwa sababu visa kama hivi si rahisi uvipate watu wanavizungumzia, kwa sababu wanajua wakivizungumzia vinazungumza ukweli ama vitafichua ukweli. Kisa hiki sikumbuki nilikisoma mwaka gani, lakini nilipoanza kufungua Facebook yangu 2013 ndipo nilipoanza, kwanza nilianza kusoma Facebook ni nini, watu wanaposti nini, kunaendaje. I think wakati huo ndio nikapatana na hiki kisa. Ni kitambo sana, siwezi kukumbuka ni mwaka gani. Kilikuwa kimepostiwa katika ukurasa wa Facebook, kilikuwa kimepostiwa na Kizungu, kumaanisha mwenye ameposti, kwa sababu ni kisa kilichotendeka mji wa Madina. Sikumbuki kama kisa hiki kilitokea wakati wa Mtume ama kabla ya Mtume. Sikumbuki, lakini visa vingi ni visa ambavyo viko katika vitabu vya Kiislamu na mashehe wanavijua, kwa hivyo watakielezea vizuri zaidi yangu. Kwa sababu pia naona mashehe wanafuatilia mazungumzo ya watu waki-update ama kutoa majibu. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Haya, sasa nataka kuzungumzia hiki kisa ili ujifunze. Kisa hiki kinasemekana kuwa katika mji wa Madina, kuna mjomba, yani mtu alizini na mtoto wa dadake. Mtu alizini na mtoto wa dadake. Yule mtoto akakimbilia kwa shangazi yake, kwa ndugu yake babake wa kike, kwenda kumwomba, kumwambia shangazi, naomba unistiri, kwa sababu unajua kule ni nchi ya Kiislamu na wanafata sheria za Kiislamu. Mwambia shangazi, mimi kimetokea hiki, mimi na mjomba, lakini naomba unistiri. Shangazi yake akaamua kuenda kumwelezea kiongozi wa kidini kama wale ambao wanafuatilia mambo ya mashtaka, na akamwambia kuwa naomba umstiri mtoto wa dadangu, lakini huyu bwana aliyefanya kitendo hiki afanyiwe uchunguzi na sheria ichukue, achukuliwe hatua za kisheria. Kwa hivyo yule kiongozi wa mashtaka alimshika yule bwana na kumfanyia uchunguzi bila kuanika ile story kwa familia. Yaani yule shangazi hakutaka watu wajue. Kwa hivyo shangazi akakaa na yule mtoto wa kakake mpaka yule bwana alichukuliwa mashtaka na akauliwa. Alipatikana na makosa na akauliwa. Yule mtoto akaachwa kwa sababu alikuwa ni mtoto. Na pia tukizingatia ni mtoto wa kike. Kwa hiyo na ni mambo ya kifamilia. Yaani jambo la kifamilia unapoenda kuomba wewe kama mtu wa kifamilia huwa unasikizwa. Kwa hivyo yule shangazi akasikizwa kisheria na yule msichana akastiriwa. Sasa yule shangazi alikaa na yule mtoto kumficha ficha mpaka yule mtoto akaja akajifungua. Alivyojifungua, shangazi akatangaza katika pale kijijini kwamba ameokota mtoto, akaenda akatangaza katika vyombo vya sheria ameokota mtoto. Haikufuatiliwa.
Akaachwa tu kwa sababu yeye ameokota mtoto na wajua watu wakutaka mambo mengi wakamwacha. Shangazi na mtoto wa kakake wakalea yule mtoto, lakini mamake yule mtoto na shangazi yake wakaweka siri kwamba mtoto aambiwe kuwa tu aliokotwa. Yaani ile siri ikabaki na shangazi na yule msichana aliyejifungua. Kwa hivyo mtoto akalelewa hali ya kuwa yeye anajua aliokotwa. Akiwa mdogo, mtoto ameokotwa, mtoto ameokotwa. Mtoto, kila mtu anajua mtoto aliokotwa, lakini analelewa nyumba ile. Mtoto akalelewa, mtoto akalelewa mpaka mtoto akawa mkubwa. Mtoto alipokuwa mkubwa akawa anataka kujua aliokotwa okotwaje, alitoka wapi. Mtoto akaanza kusumbua, akaanza kusumbua majirani, mtoto akaanza kusumbua yule mamake na shangazi yake, anataka kujua aliokotwa wapi na mashahidi walikuwa ni kina nani. Anataka kujua familia yake, kulikuwa kuwaje mpaka yeye akatupwa, kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu sana katika ile nchi ile na katika mazingira yale. Kwa hivyo mtoto akawa akili ikawa inamwambia kwamba hapa hawa hawajaniambia ukweli. Basi mtoto alisumbua, alisumbua, alikuwa ni mtoto wa kiume na amekuwa barobaro kama miaka 20 na, lakini kwanza katika mambo yake yote 99 la kwanza anataka kujua alitoka wapi, aliokotwa okotwaje. Akawa anasumbua. Alipokuwa anasumbua akaja akashikwa, akapelekwa mahakamani, mahakama hizo hizo za Kiislamu. Nakumbuka msimamizi wa mashtaka ni yule yule aliyesimamia kesi ya babake. Haya, wakati wa kesi ukafika, mtoto anasumbua mtaani. Shangazi na mtoto wake, mtoto wa kakake wakaenda. Sasa wakaulizwa, shangazi ndo akaulizwa kwanza, unamjua huyu kijana? Akasema mimi namjua huyu kijana kwa sababu nilimuokota na nikamlea na nilitangazia kila mmoja kwamba mtoto nilimuokota. Haya, akaulizwa yule mamake mtoto sasa, unamjua huyu kijana? Akasema mimi kijana simjui, nilimpata na shangazi yangu akiniletea akiniambia kuwa amemuokota. Kijana akaulizwa, umeridhika na haya maelezo? Akasema yeye hajaridhika na hayo maelezo. Shangazi na mamake waseme ukweli. Haya, siku ya kwanza shangazi akajibu vile vile. Siku ya pili, unajua kesi huwa haiamuliwi kwa mara moja, inachukua muda. Na pia ushahidi lazima ufuatiliwe. Siku ya pili, wapelelezi kila wakijaribu kufanya upelelezi, kesi inarudi kwa shangazi na yule mtoto wake. Mlimwokota huyu mtoto katika mazingira gani? Hawaelezei. Hawaelezei kwa sababu wao wanaona wao wawili ndio wanajua ile siri. Hata yule mkuu wa mashtaka kama anajua hakuna ushahidi wa peke yako. Katika nchi za Kiarabu lazima uwe na mashahidi wanne katika kesi yako. Mashahidi wanne tena walioshuhudia kwa macho yao waliona, lakini hakuna shahidi, ni mmoja tu, yule shangazi. Na kesi haiwezi kuamuliwa kwa sababu ya shahidi mmoja. Basi kwa hivyo wakafata taratibu za nini, kesi ipelekwe mahakamani mara nne katika vipindi tofauti ama miaka tofauti. Mwaka wa kwanza shangazi akarudia maneno yale yale, mwaka wa pili shangazi akarudia maneno yale yale, mwaka wa tatu shangazi akarudia maneno yale yale. Kiongozi wa mashtaka anajua ukweli, lakini hakuna ushahidi wa mtu peke yake. Atakaposema kwamba yeye anajua ukweli, nani atamwamini? Inaweza hadi kesi ikamgeuka. Sasa ikabidi kiongozi wa mashtaka atumie maneno makali. Na hivi ndivyo inavyotakikana. Ikifika mahali ukiona imeshindikana kabisa, unatumia maneno makali. Basi kiongozi wa mashtaka akasema, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho ya hii kesi, mimi nitamnunua huyu kijana. Nitamnunua huyu kijana na mwezi ujao nitafunga naye harusi. Yaani atakuwa bibi yangu. Kwa nini alisema yale maneno? Alikuwa anajua lazima kuna uchungu wa mzazi. Lazima kuna uchungu wa mzazi. Wako wapi leo wazazi wanaokwenda kusaini fomu ati bwanako amekufa ama bibi yako alikufa? Uko wapi leo uchungu wa mzazi? Aliposema vile, yule kijana alilia kwa uchungu. Ni lazima usikie uchungu ndio upate ukweli. Yule mama naye alilia kwa uchungu, akasema hapana, nitasema ukweli, naomba munisamee, huyu ni mtoto wangu. Nilikuwa sitaki kusema ukweli kwa sababu nimempata kwa njia ya zinaa.